Nani? Sema.
Nani?
Sema. Sema. Waambie.
Nani? The incoming what?
Anakuja. Mzee Mtaka anakuja.
Very soon, very soon. We are coming back.
It's coming home.
Coming home.
Yep.
Thank you.
It's coming home.
Aliyekuwa ni mgombea urais kwa chama cha upinzani hapa nyumbani Tanzania mwaka 2020 kupitia chama hicho, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu aliweza kuondoka nchini baada ya mgombea mwenzake wa chama tawala cha CCM Mheshimiwa hayati John Magufuli ambaye kwa sasa basi hatuko naye, na baada ya kuweza kutangazwa kuwa ndiye mshindi ambaye aliweza kushinda kwa kura nyingi sana ndani ya uchaguzi huo wa mwaka 2020, tuliweza kuona kwamba Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu aliweza kudai na kuweza kulaumu kwamba swala zima la uchaguzi alikuweza kufanyika kwa haki na vitu kama hivyo, lakini bana, hayo sisi hayatuhusu. Sasa moja kati ya habari kubwa ambayo huenda imeweza kutrendi zaidi na kuweza kutikisa vichwa mbalimbali vya habari ni baada ya kuweza kuonekana clip ambayo ilikuwa ikimuonesha Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akiwa huko Marekani na akiwa anazungumza maneno kwamba I'm coming back at home, I'm coming very soon, I'm back to my homeland. Na ndani ya hii basi clip ameweza kuzungumza kwamba atarejea nyumbani muda wowote ule, na lengo la madhumuni basi ni kuja kutekeleza ama kufanya maendeleo ndani ya nchi yake ya Tanzania ambako ndiko yeye amezaliwa. Kwa hiyo yeye kuja hapa nyumbani Tanzania bana sio dhambi, maki ni nyumbani kwao, lakini pia ndiko mahali ambako aliweza kuzaliwa. Na kama unakumbuka vyema kwamba baada ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kufanya interview na kituo fulani cha radio huko nchini Kenya, aliweza kuzungumza na kuweka wazi kwamba muda wowote ule basi lazima atarejea nyumbani kwao Tanzania ambako ndiko alipata kuzaliwa, lakini pia akaweza kuuliza kwamba unahisi kwamba ni kipi ambacho sasa kimefanya wewe kuweza kurudi nyumbani kwenu Tanzania. Aliweka wazi kwamba kwa sababu sasa anaamini kuwa nchi yake iko huru na imeondokana na utawala ambao ulikuwa uzingatii demokrasi, lakini pia haki za Watanzania. Ndio kitu ambacho Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu basi aliweza kuweka wazi baada ya mahojiano na kituo cha radio huko nchini Kenya, ambapo aliweza kuhojiwa kuhusu lini ama ni muda gani ambao ataweza kurejea nyumbani Tanzania. Lakini pia ukiachia mbali hizo habari, moja kati ya maswali mengi sana ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza juu ya Tundu Antipas Lissu ni kwamba mpaka saa hizi tumeweza kuona kwamba bado hajatuma salamu za rambirambi baada ya kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Magufuli ama hayati John Magufuli. Mpaka sasa hizi hakuna salamu ya rambirambi ambayo ameweza kuituma Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Kwa hiyo basi watu wengi wakaweza kujiuliza maswali mengi sana kwamba huenda mpaka sasa hizi basi bado ana bifu ama bado ana amani kabisa na Mheshimiwa hayati aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Lakini pia baada ya mahojiano na kituo cha habari hicho, aliweza kuweka bayana kabisa kwamba yeye ni Mtanzania na ana haki ya kuweza kurejea nyumbani kwao Tanzania kwa lengo la kuweza kudumisha demokrasi, lakini pia kufanya maendeleo kwenye nchi yake ya Tanzania kuliko kule nje za nchi. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho aliweza kuweka wazi ni kwamba anaamini kuwa rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwamba ni rais bora ambaye atakwenda kufanya mambo makubwa sana kwenye nchi ya Tanzania, lakini pia ni rais ambaye hana tabia kama za hayati John Magufuli. Ndio kitu ambacho Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu aliweza kukiweka wazi na akaweka wazi kwamba swala zima ambalo angependa Mama Samia Suluhu Hassan aweze kulifanyia kazi basi ni swala zima la katiba, yani swala zima la kuweza kubadilisha katiba ili kuweza Kuunda katiba ambayo itakuwa ina haki kwa kila Mtanzania. Ndio kitu ambacho Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu aliweza kufunguka baada ya kuweza kufanyiwa interview ama mahojiano na kituo cha habari huko nchini Kenya. Lakini pia aliweka wazi ama kama jinsi ambavyo unafahamu kwamba katiba ni mother law, kwamba katiba ndo mama wa sheria. Maki hata kama ukienda kwenye sababu ama kwenye vyanzo vya sheria, yani zile yani vyanzo vya sheria ama source of law, basi lazima katiba iweze kuhusika. Kwa hiyo ili sheria basi iwepo, lazima katiba pia iweze kuwepo, maana katiba ndo mother law, na katiba na sheria zote basi zinatokana na katiba, japokuwa kuna sababu nyingi sana za kuwepo kwa sheria. Maana tumeweza kuona kwamba katiba pia ni miongoni kati mwa source of law, yani sources of law, kwamba lazima tuwe na katiba, lakini pia lazima tuwe na masuala ya status, masuala ya statutes, masuala ya president, lakini pia lazima tuwe na masuala ya common law, masuala ya legal principle pamoja na vitu vingine vingi ambavyo vinaweza vikaunda sheria. Kwa hiyo basi Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kama mwanasheria ameweza kuomba kwamba ili sheria iweze kuwa bora, basi lazima katiba iwepo, maana katiba ni mother law na katiba ndo chanzo cha sheria kama jinsi ambavyo wanasheria wanaamini ama kama jinsi ambavyo masuala mazima basi ya kisheria yanaamuru. Kwa hiyo ameweza kumwomba sana Mama Samia Suluhu Hassan aweze kulifanyia kazi swala zima la katiba na ili iweze kuwa katiba bora ambayo itamrinda kila Mtanzania hapa nyumbani Tanzania, lakini pia ambayo itaweza kuleta haki kwa kila Mtanzania na kuweza kudumisha demokrasia ya nchi ya Tanzania. Ebana, hayo ndo mambo makubwa ambayo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu aliweza kuyazungumza baada ya interview, lakini pia swala zima la katiba ndilo ambalo aliweza kulikazia sana. Yaani amelikazia sana kiukweli, na hii iko wazi kwamba anahitaji kuweza kuona Mama Samia Suluhu Hassan rais mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameweza kuapishwa baada ya kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli. Anahitaji katiba iweze kubadilishwa ama iweze kufanyiwa amendment, yani marekebisho, kwa sababu katiba ni mother law. Kwa jinsi ambavyo sisi tunafahamu kidogo hayo masuala, japokuwa tungepata mwanasheria basi tukamhoji akatuweka wazi, lakini kwa jinsi ambavyo mimi nafahamu kwamba katiba ni mother law, lakini pia katiba is the source of law. Tuna vitu vingi sana ambavyo vinakamilisha swala zima la sheria, lakini pia katiba ni miongoni kati mwa vitu ambavyo vinaunda sheria. Masuala ya section, masuala ya paragraph mimi siyafahamu sana, ila kiukweli ni kwamba katiba ni mother law. Ndio maana Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ameweza kumuomba Mama Samia Suluhu Hassan, japokuwa ameweza kuweka wazi kwamba ni kiongozi ambaye anamkubali sana, lakini pia anaamini kwamba atakwenda kuongoza kwa kufuata misingi ya haki kwa kila Mtanzania bila kujali dini, chama, lakini pia makabila ama kipato ambacho wanakipata wa Tanzania. Kwa hiyo anaamini kwamba Mama Samia Suluhu Hassan ni mama wa Kitanzania ambaye amekuwa rais wa kwanza kwenye historia ya hapa Afrika kuwa rais wa kwanza wa kike. Ni jambo kubwa sana kiufupi. Kwa hiyo anaamini kwamba atakwenda kuongoza bila kujali matabaka ambayo yalikuwepo, kwa jinsi ambavyo Mheshimiwa Tundu ameweza kuweka wazi kwamba Mheshimiwa hayati aliyekuwa rais John Magufuli kwamba alikuwa anaongoza kwa kubagua masuala mazima ya vyama na aliweza kuminya demokrasi kama jinsi ambavyo unafahamu. Alikuwa akizungumza sana hii mambo kwamba ameweza kubinya sana masuala ya demokrasi, kwamba watu hawakuwa na haki ya kuweza kufanya kile ambacho wanakitaka, yani yale masuala ya human right ya kuwepo, lakini pia masuala ya vyama vya upinzani havikuweza kupewa nafasi, kwa mujibu wa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu baada ya kuweza kufanyiwa mahojiano na kituo cha habari huko nchini Kenya. Sizungumzi mimi ila bali nimenukuu kwa kile ambacho ameweza kukizungumza Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu baada ya kuweza kufanyiwa interview huko nchini Kenya, na lengo kubwa la interview ile ilikuwa ni kuweza kujua kwamba ni lini utarejea nyumbani kwenu Tanzania, maana umekaa sana huko nje za nchi kiasi kwamba basi kuna watu wengi sana hadi wameweza kupoteza amani na wewe, kwamba wanakuita wewe sio mzalendo. Maana mzalendo ni mtu ambaye yuko tayari kuweza kupigania nchi yake bila kujali kwamba ni kipi ambacho kipo mbele yake. Lakini wewe kama unasema kwamba ni mzalendo alafu unaishi nje ya Ya Tanzania. Watanzania wengi wataamini kwamba kweli wewe ni mzalendo. Kwa ni maswali ambayo mheshimiwa aliweza kuuliza, that's why aliweza kuweka wazi kwamba at any time I will back at my homeland Tanzania. Very soon I will back to my homeland Tanzania. Ndio kitu ambacho aliweza kuzungumza Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Tena niseme, alisema very soon I will back to my home Tanzania. Ndio kitu ambacho aliweza kuzungumza. E bana, mimi sina mengi sana, naitwa Nickson Mgeta, cheki pale Instagram natumia Niki 198, yani Niki 198, lakini pia cheki pale kwenye Instagram Daso Lewisai, lakini pia zidi kusubscribe ndani ya Msafi Media kwa habari nyingi na info kibao, lakini pia check nas pale Instagram kama Msafi Media kwa habari nyingi na info kibao. Keep enjoy and back with us. Clear.